Tukiachana na hayo, wananchi katika eneo la Kisaju, kaunti ya Kajiado, waliifunga barabara ya Namanga kuelekea Nairobi wakilalamikia kutokuwepo kwa vivukio na matuta. Wananchi hao waliifunga barabara hiyo kwa mawe na kusababisha msongamano wa magari, jambo ambalo lililazimisha polisi kutumia vitoa machozi kuwatawanya. Nicholas Wambua anaarifu.
Polisi katika eneo la Kisaju, kaunti ya Kajiado, walilazimika kutumia vitoa machozi kuwatawanya wananchi waliojawa na ghadhabu baada ya kufunga barabara ya Namanga kuelekea Nairobi. Maandamano hayo yalitokana na ongezeko la ajali kwa watumizi wa barabara hiyo, idadi kuu wakifariki na kuitaka serikali ya kaunti kuwezeka matuta sehemu hiyo.
Kila siku tu mtu anakufa hapa. Sasa huyu council alituahidi leo Monday anakuja, alafu tuweke bumps. Sasa hii unaona ameturuka.
Watu wa hapa walikuwa wamefunga barabara wakidai ya kwamba watu wao wengi wamepigwa, wamegongwa hapa na gari na kufa. Na kweli watu wamegongwa na gari hapa.
Vuta ni kuvute kati ya polisi na wenyeji iliendelea kwa muda, wakati wenyeji walipowarushia mawe watumizi na kuathiri usafiri. Pia walilalama kutokuwepo na vivukio vya watoto wa shule na hata ishara za barabarani.
Sisi kile tunataka tuwekewe bumps na watuwekee signboard ya children's school, children's crossing. La sivyo mambo itawaka moto na tutaanza kuchimba mtaro saa hii barabara. Saa hii.
Kulingana na ripoti ya polisi, idadi kuu ya wanaopata ajali ni kutokana na ulevi na mara nyingi sio makosa ya dereva.
Wengine ni walevi. Mtu anagongwa akiwa mlevi, yeye mwenyewe anayumba yumba kwa barabara akitembea. Kwa hivyo wao wangoje mpaka wakati watakuja authority itakuja kuweka bumps hapa. Kitu haiwezi kusemwa leo na ifanyike leo.
Hata hivyo, amewaahidi wenyeji katika eneo hilo kwamba suala hilo litaangaziwa haraka iwezekanavyo. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.